Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto tano kwamba chochote utakachotia mkono adui ameshajipanga kife. Chochote utakachojitia mkono adui ameshajipanga kife. Kumbuka Mungu anataka akuokoe, ndio maana akakuonesha ili uchukue hatua ya kimaombi ili kila mipango iliyopangwa na adui ikaanguke kwa jina la Yesu. Ndoto ya kwanza ni ndoto mimba inaharibika. Kusoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 118:17 anakwambia sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28 anakwambia hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako na mambo yako yote nitayatimiza. Kwa hiyo kumbe mpango wa Mungu si sisi tufe, si sisi tuwe maskini, si sisi tuharibikiwe, hapana. Kwa hiyo ukiona hivyo adui anakuwa kazini, anataka aharibu. Kama ni mama mjamzito, inawezekana adui anataka aharibu mimba. Lakini mimba inaweza iwe ni mimba ya biashara, mimba ya kazi, mimba ya huduma au chochote kile unachokifanya. Ina maana Mungu anakuambia kwamba adui anataka akiharibu mapema hata kabla ya kupata matokeo. Kwa hiyo huwa ni ishara ya kupata hasara. Kuharibika mimba ina maana ni kuharibika hatima, mipango, malengo, lakini pia kuharibika kile kitu ambacho ulikuwa unapambania kukipata, lakini pia kuharibika nguvu yako ya maombi na kumtukuza Mungu. Kwa Mungu anataka urejee, uwe tayari kumwambia Mungu ili akuepushe na kila roho ya uharibifu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unavuja damu. Damu siku zote ni uhai. Damu imebeba oxygen. Damu ndo inakufanya wewe uweze kuendelea kupumua na kuishi kwa sababu ya mzunguko wake. Unapoona damu inatoka, kwa hiyo ni ishara ya afya kupotea, nguvu kupotea, hatima yako kupotea, mafanikio yako kupotea, kuanza kuchoka, kukata tamaa, lakini pia kuumwa na kupata hasara. Kwa hiyo ni adui anakuwa anachukua mwanga wa maisha yako ili akakufanyie kitu kibaya, kwa sababu unapovuja damu, ina maana kuna kitu kinaondoka. Kwa hiyo adui anakuwa anataka aharibu utu wako, lakini pia aendelee kukuchukulia kitu cha thamani kwenye maisha. Ndio maana unaweza ushangae kuna watu huwa wanaota, lakini wanashangaa baada ya muda, unashangaa mtu anaanza kuishiwa damu kiajabu ajabu. Kwa hiyo hiyo huwa ni connection ya maagano ya kishetani kupitia damu ambayo adui anataka afanye kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unatokwa usaha. Kutokwa usaha ni ishara ya kuoza, ni ishara ya uchafu, ni ishara ya magonjwa, ni ishara ya kukosa amani, lakini pia ni ishara ya aibu. Ndio maana unapokuwa unatokwa usaha, labda unatoa harufu mbaya. Kwa hiyo ni ishara kwamba chochote unachokifanya maana kitakuwa ni kibaya, iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, utakuwa haufai na ni mbaya. Lakini pia inaonyesha kwamba kila utakachokifanya kitazaa mapooza. Ina maana ni biashara, kazi, huduma, unashangaa haupati matokeo wala kitu hakiuziki. Kwa hiyo ni ishara mbaya inayokuambia Mungu uchukue hatua stahiki ya kuondoa kila roho ya mapooza na roho ya kudharaulika na maumivu. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unatokwa na jasho la damu. Ukisoma maandiko mazuri matakatifu, Yesu alipopanda mlimani kuomba, alipoacha wakina Petro, Yohana na Yakobo wamelala chini kule, baadaye anawajia, lakini baadaye alipopanda akiwa kwenye kuomba, mara ghafla akaanza kutoa jasho la damu. Jasho la damu ni ishara ya maumivu yaliyopita kawaida, ni ishara ya machungu kupita kawaida, ni ishara ya changamoto inayokukabili na hofu kubwa kuliko kawaida. Ina maana ni kipindi ambacho maisha yako yanakuwa yamefikia ile hatima kwamba mbona ni hatari sana, hivi kweli nitaweza? Kwa maisha ya wanadamu lazima tufikie hatua tujue kwamba mbali na kupitia changamoto, Bado Mungu ameweka mlango. Kama Yesu aliweza kufanya hivyo, lakini baadaye akaja kufufuka, sisi ni wakina nani tusifanye hivyo? Kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Leo nataka nikwambie, unapoota ndoto hiyo, jua Mungu anahitaji uwe tayari kuwa mvumilivu zaidi na kutimiza mapenzi ya Mungu badala ya mapenzi ya wanadamu. Lakini tano ni ndoto upo njia panda, hujui pa kwenda. Kuota upo njia panda, njia panda huwa ni ishara ya sehemu ambako kuna makutano ya safari nyingi za maisha. Ukiona upo njia panda na hujui pa kwenda, ina maana ni kukosa mwelekeo, kukosa focus, kukosa umakini, lakini kuwa na watu wasio sahihi ambao wanakushauri vitu ambavyo vinakupoteza. Lakini pia inawezekana unaishi maisha ya dhambi ambayo yamekutenga na Mungu. Na kumbuka, unapojitenga na Mungu lazima ukose mwelekeo, upate hasara, ushuke na ushindwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji umrudie, lakini pia uwe makini na watu, vitu na maamuzi unayochukua kwenye maisha, usije ukaangamia na kukosa focus na kuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Ndoto hizi tano, hakikisha unachukua hatua stahiki ili Mungu awe upande wako na kukutetea. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.